Mungu anatoba. Kitabu ni Ufunuo, Ufunuo 22 mstari wake ni wa 12. Yesu anasema, tazama naja upesi, tazama naja upesi, na taabu yangu mkononi mwangu. Tazama naja upesi, taabu yangu i mkononi mwangu, nami nitamlipa kila mtu, nami nitamlipa kila mtu sawasawa na alivyotenda. Yesu anakuhakikishia, ananihakikishia atanilipa sawasawa na ninavyotenda. Warumi 2:6, Warumi 2:6. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Mungu anakuambia kuna siku utasimama, nitasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo na atakuhukumu. O mpendwa, kabla siku hiyo, Yesu anakuambia utubu. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anakuambia ugeuke kwa njia mbaya, uondoke haraka haraka iwezekanavyo. Mungu atakulipa kwa uso wako, maovu unayofanya atakulipa. Tubu, tubu usherati uliofanya, uzinzi, dhambi uliorithi kwa Adam, masturbation, pornografia, umalaya, chuki, hasira, ulevi. Mungu anakuambia geuka, wachana nayo. Yesu alikuwa msalabani, Yesu akamwaga damu. Yesu alimwaga damu. Mathayo 4, Mathayo 26, 28, Mathayo 26, 28. Hii ndiyo damu yangu, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu ili dhambi zako, Yesu alimwaga damu ili dhambi zangu zioshwe, ili uondoke kwa njia mbaya. Ondoka kwa njia mbaya. Hakuna kifo cha kusikitisha, kifo cha kuhuzunisha kama yule afae katika dhambi zake. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Unafikiria nini? Duniani wewe ni mpita njia, duniani mimi ni mpita njia. Mungu anataka toba. Tambua dhambi zako, tambua makosa yako, yaseme mbele ya Mungu.
Waachana nao, amini damu ya Yesu Kristo. Tafuta kanisa, tafuta Biblia, anza kusoma, anza kuomba. Yesu anasema anakuja upesi. Yesu anakuja upesi kukulipa na kunilipa. Utalipwa nini? Utalipwa uzinzi, utalipwa mshahara wa uzinzi, utalipwa mshahara wa ulevi. Geuka kwa njia mbaya, iondoke njia mbaya. Maji ya wizi ni matamu. Methali inasema maji ya wizi ni matamu. Mkeo mwenyewe anaweza kuwa mtamu kwa mwili, mume mwenyewe anaweza kuwa mtamu kwa pesa, lakini wewe ni mtu uliokufa, jihesabu, utachomeka milele. Maji ya wizi ni matamu, mkate wa wizi ni mtamu, usherati ni mtamu, tendo la ndoa kabla ndoa, ngono bila tendo la ndoa ni tamu, lakini mpumbavu utakufa milele milele, utachomeka. Ondoka kwa njia mbaya, mwamini Yesu, dhambi hizo zioshwe. Yesu ndiyo njia, hakuna shortcut. Alisema yeye ndiyo njia, na kwenda kwa Yesu lazima utubu na lazima uamini damu yake na uishi maisha matakatifu baada ya wokovu. Mungu si vuguvugu. Mbona wewe ni vuguvugu? Kwa nini Mungu aingize kitu kichafu paradiso na Yesu alimwaga damu? Chunga sana. Kiburi ya mwanadamu huwa ni hapa duniani, akiingia kaburini hana sei. Ni Mungu anaiweka nafsi yake mahali inafaa iwe. Tubu haraka iwezekanavyo, tubu haraka iwezekanavyo. Hakuna kitu kichafu kitaingia paradiso. Geuka kwa njia mbaya, amini damu ya Yesu Kristo, uoshwe, uanze maisha masafi. Mungu hakai na watu wachafu. Mungu hakai na wajeuri. Mungu hakai na watu ambao hawaheshimu wazazi, watu wajimiba, watu ambao wanashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, wapenda ngono, waangaliaji wa pornografia, watu wa kupiga masturbation. Utachomeka milele. Ondoka kwa upuuzi huo, ondoka haraka. Watu kuchukua hongo, Mungu apendezi na hiyo. Mungu ni mtakatifu na ndani yake hakuna dhambi. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki na hakai na watu waovu. Kiri, tubu, uokolewe kwa neema. Wokovu ni kwa neema kupitia imani, na ukiokoka matunda yataonekana. Utakuwa na nguvu ya kuishi maisha matakatifu, maana sio unaishi, ni Yesu anaishi. Utakuwa na nguvu, lakini kama una nguvu ya kuishinda dhambi, ina maana Yesu hayuko ndani. Mungu anataka utubu false, utubu false conversion, utubu, eka imani kwa damu. Mbinguni hautaingia venye unataka. Mbinguni hautaingia na kiburi yako. Tubu, tubu sahi. Mbinguni hautaishi venye unataka. Paradiso si choo ya manispaa. Unaweza ingia na dera, unaweza ingia na shortcut, unaweza ingia na miniskirt. Paradiso si hivyo. Paradiso hauingii venye unataka, utachomeka milele. Sisemi mavazi yana shida sana, lakini yana shida uchi wako ukionekana, vazi hilo lina shida. Mungu anataka toba.
Mungu anataka toba. Ukivaa uchi wako, wanaume wanaona, wanazini na wewe. Paradiso si choo ya manispaa. Paradiso si choo ya manispaa. Unaingia venye unataka? Hapana. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, la sivyo utachomeka milele na milele na milele na milele na milele. Dhambi ni ya muda, dhambi ni ya muda. Jehanamu ni ya milele, uzima wa milele ni wa milele. Ondoka kwa njia mbaya,